Minataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Minataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda nanyamaza, wapi walimwengu nilipowakwaza, basi niambieni, oh, niambieni. Ah, bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki, mateso bila ya chuki.
Nini mke wangu, kuna nini hapa?
Sijui hata, yaani tupige tu simu hapa ghafla.
Na shemeji amekuja kumbe.
Eh, sijui.
Afadhali tusaidie.
Fungueni mlango. Fungueni geti na mimi bwana nani. Natafuta kote na sijamuona. Lakini si alipiga simu. Eh, alipiga simu.
Toka kuna kelele. Sasa alijificha.
Sasa atakuwa ndani wapi sasa? Eh, hata sielewi hapa. Hebu tuende muangalie pale. Muangalie pale.
Ha, hamjamuona tu?
Bado shemeji hatujamuona.
Hatujamuona bado.
Ha, muda wote huu.
Sijui hata yuko wapi. Twende hapo tumwangalie.
Mbona haji huyu JB mwenyewe huyu? Namsubiria kwa hamu na mali, yaani nina shida naye.
Wewe tena.
Njoo hapa. Njoo. Umefuata nini hapa?
Ha, pigiwa simu kuna tatizo hapa hivi.
Tatizo gani tena?
Nasikia mwenzangu umeitwa mwizi hapo.
Mwizi?
Eh.
Mimi sio mwizi. Hebu ondoka hapa. Ondoka.
Ha, kivipi tena wewe?
Ondoka. Umesahau au?
Hamna.
Umesahau? Haya, ondoka pita hivi.
Kwa wapi huyu? Wengine waende huku, wengine waende huku. Ile sijui yuko wapi. Hebu tu mwanangu njoo tutafute huko.
Unatafuta nini humu?
Nancy!
Toka!
Nancy!
Toka!
Nancy!
Toka!
Hapa jamani. Shemeji.
Shemeji.
Ndio katukimbia.
Ndio katukimbia.
Yaani sisi tukajua tumepata msaada kumbe hamna lolote.
Na wewe mwenyewe muoga
Hamna.
Vipi? Wewe mwenyewe muoga tu kama sisi wewe.
kumbe.
Hamna lolote shemeji yangu.
Jamani, na wewe umekuwa mwanamke kama sisi.
Hamna, hamna.
Shemeji.
Yaliyonikuta kule.
Eh?
Msiwasimulie yani.
Hebu
Nilikutana na mzozo yani.
Mzozo wa nini?
mzozo wa nini tena?
Nilikutana na mtoto mdogo, lakini mchawi.
Mchawi?
Mchawi.
Umetokaje nje? Umetokaje hapa?
Nilikimbia. Aliniambia nitoke.
Shemeji.
Ah, mdogo mdogo tu hivi wa umri yani.
Sasa bora ungepiga kelele tukupige tukusaidie, hapo
Sisi ndio tumekutana naye.
Alafu ukatukimbia
ukakimbia ukatuacha.
Si wenyewe tumekutana
ukatuacha.
Ungepiga kelele.
Nilikuwa sasa mimi naogopa.
na ametufukuza na sisi.
Unaogopa mwanaume, unaogopa mwanaume mwenzio.
Tena mtoto.
Tena mtoto.
Mchawi kabisa, mchawi amekaa hivi kwenye kona.
Kwa nini usipambane naye?
Wewe mwenyewe bibi yetu mwenyewe mchawi. Wewe sio mchawi.
Kwa nini usipambane naye? Unashindwa kupambana naye?
Ningejua mimi ningewaita.
Kumbe dada mchawi.
Hamna, hamna, mimi sio mchawi jamani. Mimi sio mchawi.
Mume wangu ni mchawi.
Kumbe naye mchawi. Bibi yako mchawi.
Hamna, naomba mnisamehe. Hamna, naomba mnisamehe kabisa.
Jamani, msameheni mume wangu jamani. Mimi mwenyewe imenitokea hivyo hivyo.
Hamna.
Kumsamehe tunamsamehe, lakini
Mimi mwenyewe
Wewe
angepiga
imenitokea.
pigwe mawe na wewe.
kelele tuje tumsaidie.
Yeye angepiga basi kelele.
Eh, jamani, mume wangu tunarudi kwetu. Mwacheni mume wangu.
Haya bwana,
Tuna mwanaume kwa mwanamke kama sisi. Haya bwana.
Kumbe huyu jamaa kaniuza huyu. Hapa sio kwa JB hapa kwa ninavyoona mimi. Mkuu.
Vipi Fizo, imekuwaje? Mbona tangu asubuhi sijakuona?
Yaani alionikuta.
Mambo gani hayo?
Yaani katika kumuulizia JB nikutana na jamaa mmoja akasema anapajua kwa JB. Amenileta sehemu yenyewe kumbe sio. Wamama wakaja kibao, wamepigiwa simu eti mimi mwizi.
Kwa ndio maana nimekutana na kundi la watu huko nje huko.
Ndo wao wao.
Sasa mbona wengine walikuwa na mapanga hawajakuzuru?
Hawajanizuru.
Au umeanza kuonesha uchawi wetu?
Nimewaonesha lakini sio kivile.
Kwa hiyo huyo aliyekuonesha kwamba hapa ndo kwa JB unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri tu.
Aha. Sawa.
Alafu naye ni mchawi pia.
Na yeye ni mchawi?
Alivyonileta tu tulivyofika yeye akapotea.
Aha. Sasa hapo ndo nimeanza kupata picha. Hao wote ukute ni wale vijana wa JB.
Itakuwa hivyo.
Sasa kazi imeanza. Kwanza kijana wangu, usiwe na wasiwasi. Kazi ndio imeanza. Tuondoke.
Minatabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Hiki kifungo gani kinaumiza? Kuna muda nalia na muda nanyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza? Basi niambieni, oh, niambieni. Ah, bora kifungo cha shati kuliko kifungo hiki, mateso bila ya chuki. Minatabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Hiki kifungo gani kinaumiza?
Nancy! Hodi! Nancy!
Vipi mdogo wangu? Umekula? Ndiyo nakula dada. Mbona leo umechelewa kutoka shule?
Tumechelewa tu taaniza. Hapo nasikia kama tunaitwa huku. Tuko huku. Karibu mgeni. Mdogo wangu kaleta kiti, kuna mgeni. Sawa dada. Karibu mgeni ukae. Asante. Sasa mdogo wangu, naomba tupishe, nataka kuzungumza na wewe hapo. Sawa dada, hamna shida. Rafiki yangu vipi?
Safi.
Mbona jana umenipigia simu nije kwako, kuna shida eh? Nafika kwako haupo.
Mimi nilipiga simu
Jana yeye amenipigia.
maana hapa kwenyewe nimejikuta tu niko sehemu. Nimetoka huko nikasema ngoja nipitilize huko, hata nyumbani sijafika. Sema ngoja nikamwone Nancy rafiki yangu.
Kwa hiyo jana wewe jamani, hii si simu namba yako jana umenitafuta mimi. Eh? Sio namba yako jana wewe umenitafuta wewe jana umenitafuta.
Ndio yenyewe lakini sikumbuki.
Kwani umepatwa na nini rafiki yangu?
Sijui kilichonipata kwa sababu nimejikuta tu nimelala huko. Sema nimenyanyuka, nasema niende nikamwone huyu mtu. Kwangu yaani nakumbuka kama kumbukumbu kwamba kulikuwa na watu. Lakini baadaye hapo sikuelewa kilichoendelea.
Kwa kweli pole. Sasa rafiki yangu, jana nimekuja kwako, tukakutana na wale marafiki zangu wote wale, tukakutana pale nyumbani. Tukaingia ndani, tumekutana na mkaka ndani na ametufukuza wote.
Toba, sasa mimi naenda wapi?
Tutakusindikiza, ngoja nimtafute Ivona tusindikize.
Sasa hapo twende tukaangalie.
Alo Ivona, njoo basi tumsindikize rafiki yetu.
Rafiki yetu yupi?
Rafiki yetu yule tulienda jana kumuona.
Hey, amepatikana kwani?
Ndiye nipo naye hapa, njoo tumsindikize.
Haya sawa, nakuja.
Haya sawa.
Nancy, mpigie basi na Mama Festo.
Sawa, ngoja nimtafute.
Halo Nancy.
Njoo nyumbani hapa tumsindikize Lydia, amepatikana.
Yaani Lydia amepatikana kweli? Aya sawa, nakuja.
Ili tukaangalie huko usalama huko, maana hata sielewi.
Ndugu yangu hao hapo wamefika.
Asante, ndo kashapatikana. Ulikuwa wapi mwenzetu?
Ndugu yangu ni story ndefu. Nyie nisindikizeni kwanza nifike nyumbani nikapaone, alafu
Pole shoga yangu.
Haya.
Dada,
Fungua basi ya.
Fungua wewe, si
Sasa mwenye nyumba tena tufungue sisi. Fungua.
Mimi naogopa ndo maana mmenisindikiza.
Basi
Mimi nataabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wa kunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kina